Wiki moja baada ya kesi ya madai ya ulaghai wa mamilioni ya pesa kwa maelfu ya vijana waliokuwa wameahidiwa kupelekwa Qatar na kupewa ajira, mwanaharakati aliyekuwa akishughulikia haki za vijana hao amedai maisha yake yamo hatarini baada ya kupokea vitisho kutoka kwa watu wasiojulikana wakimtaka akome kushughulikia suala hilo. Akizungumza na wanahabari, mwanaharakati huyo kutoka shirika moja la kutetea haki mjini Eldoret, Kimutai Kirui, amesema tangu juhudi zake za kuhakikisha lalama kufika bunge la kaunti ya Uasin Gishu kujadiliwa, basi amekuwa akiandamwa na watu fulani anaodai kuwa walimsimamisha na kumtaka akome, la sivyo atakiona cha mtema kuni. Kirui anasema hali hii imesababisha kuhamia kwingine, akihofia maisha yake na familia yake, hivyo kuitaka serikali kumhakikishia usalama wake. Hata hivyo, baadhi ya viongozi kutoka eneo hilo wamejitokeza kukashifu vitisho hivyo, wakitaka serikali kushughulikia suala hilo kidharura ili kuepuka visa vya watu kutoweka kwa hali tatanishi inayoshuhudiwa humu nchini. Mapema mwaka jana, shirika hilo lilidaiwa kumilikiwa na baadhi tu ya wanasiasa na mabwenyenye kutoka kaskazini mwa bonde la Ufa lilijipata pabaya baada ya wateja wao wamekuwa wakilalamikia baadhi ya masuala ya kuweza kuepuka vitisho na kuhangaishwa na shirika hilo kulipa pesa bila kupokea stakabadhi halisi zinazoonyesha, pamoja tu na kutoruhusiwa kulipa pesa kupitia njia ya simu au benki, hali iliyopelekea wengi wao kushuku uhalisia wa huduma ya shirika hilo na kusababisha basi msururu wa maandamano wakitaka kujua hatima yao ya uenda ama kwenda kufanya kazi Qatar wakati wa kipute cha kombe la dunia lililokamilika mwezi Disemba mwaka 2022.
Tarehe 18 hapa nikitoka, I was in Eldoret, nilikuwa naenda Langas over shughuli za kikazi kawaida saa 5. Watu wawili walinisandwich haraka na wakanifunika saa mbele. Mmoja was huge black na amevaa miwani, mwingine alikuwa tall na ni fair complexion. Sasa akaniambia, "Are you Kirui?" Yes, nikamwambia yes. So akaniambia tunaweza ongea kwa gari. Nikamwambia sasa how me I don't know you, tutaongea kwa gari namna gani? Nikaelezea, so can we, kama kwa sababu siwajui, so we can go to an hotel whereby we can sit, it's a public place, kuna watu tuongee of what you want to tell me. Mmoja akanishika masikio na akaniambia, sikiza wewe Kipsigis, hii mambo unafanyia hapa Uasin Gishu, enda fanyia Kericho Streets na uachane na watu wa First Choice na director wake. So I stress those two words, na uachane na watu kabisa, or else usipoacha utapatikana kwa mto, utapatikana mtoni. And they left me. So hii kitu ilinistua. Then there was some people hapa wakasa wakuja kuniuliza what happened. Nikaambia what happened, wakaniambia ni report. Me, I took my time nikifikiria about these things. Yani, who are these people? Siwajui, these are people totally unknown to me, totally total strangers. So baadaye nikaenda Eldoret Police Station nikaandikisha OB 100 number 110 ya tarehe 18 Januari mwaka huu 2023. Nikapewa hiyo. Next day nikapeleka washahidi wakaandika statement, tumemaliza. So I feel I'm actually in danger. My life is actually in danger. So far nimerelocate, nimeenda kwingine. I'm living in a mahali penye even some of my friends hawajui, some of my family hawajui. And nikiwa town lazima nitembee na watu wawili, mtu mmoja. Sikuli town sasa. Because that was a potential. Niliona kweli hiyo watu wangekuwa usiku ama wangenipata peji hakuna watu, kuna kitu wangenifanyia.
Issues that we are giving isichukuliwe kwa mzaha, bali ichukuliwe kwa uzito na kwa umakinifu. Jambo ambalo tunasema kwa siku ya leo ni kwamba tuko na wale vijana wengi wetu ambao wamepewa, wako na agencies ambao they are taking our young people to go to other countries for domestic labor. Tunajua kwamba government iko na utaratibu wake, lakini sasa the problem is the agencies wengi wanatumia njia ya mkato.
Kwa sababu hatutakubali wengine wetu wanakuwa threatened kwa sababu ya kusimamia their rights. Hatuwezi kubali. These are ignorant people who want to threaten us for standing with the truth, and we will not allow.
Tumeomba sana kwa muda mrefu kuhusu First Choice ambaye tulitoa hizo pesa 50,000, 40,000, lakini hatukuwa tumesikika na kiongozi yoyote, lakini tunashukuru sana.
Tulikuwa tuna present petition, hearing ya petition Na walianza jana mambo ya Finland na leo ilikuwa ya First Choice, hiyo fraud ya World Cup, na tumepeana hearings mingi na ndio tumeomba prayers kadhaa karibu 10. So tunaomba hii county ya Uasin Gishu yetu na viongozi wetu watufanyie justice.
Kwa masaa 8 wakitupatia nafasi to present evidence yetu, na tunahakika kwamba tumefanya yale ambaye tulikuwa tunaona kwamba yapaswa sisi kupatia hawa pia ili waweze kuelewa.
Na siku ya leo tumekuwa na the second petitioner, maneno ya kuhusiana na First Choice Agency, na mambo ambayo yamejitokeza siku ya leo, nataka niseme kwamba kwanza, mambo haya hayakukuwa katika mwanga wa County Assembly, na sisi kuwa na ad hoc committee ni mwanzo tu wa County Assembly kufanya jukumu lake. Hakuna vile County Assembly ingeamuka na kwenda kuzuia watoto kwenda ng'ambo kwa sababu ilisemekana ni watoto wanapelekwa ng'ambo. Jambo ambalo limewapa nguvu ni petition ya wale ambao wameitishwa pesa, wamelipa, hasa wale walikuwa waende Qatar, na wengi wanasema hawakwenda. Walipoleta petition ikaangaliwa, ikaonekana imeweza kupita viwango vyote, na sisi tukiwa kama oversight role tulikuwa na jukumu ya kuketi ili tukaweza kuona jambo hili, je, lina uzito ama ni watu wanataka kuharibia wengine majina.